Welcome back and thank you for staying with us. Now, residents of Kimuru in Mwea constituency, Kirinyaga County, have expressed immense joy after being connected to electricity for the first time since independence. Led by Martha Wangui, the residents noted that they had long been in darkness, struggling with insecurity and respiratory diseases caused by the use of paraffin and wood for lighting. According to Wangui, the availability of electricity will boost local investments, enabling business to operate late into the night and fostering the development of new enterprises such as salons and welding shops. Mwea Member of Parliament Mary Maingi acknowledged that the constituency is still lagging in electricity connectivity, with only 68% of the population currently connected.
To open up this area. People, instead of charging their phone all the way to Kutus or to Kimbimbi or to Embu, they'll be able to charge their phones here. And you know what you can do with a smartphone. People can even, if it is the youth or women, they can team up together, apply for Uwezo Fund and start some small, small businesses.
Kwanza hii stima itasaidia sana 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 kwa economic empowerment. Watu wengi wamesoma, wako na skills za salon, wengine vinyozi, wengine welding, lakini kwa sababu hatukuwa na stima inabaki kuwa uko na skill na hauwezi weka kazi yako.
Mimi nauzaga na ile sola inaitwa sola ya Sone Sinki. Nalipaga kila siku 40 bob, 40 bob. Sasa nikiona chifu pale mimi naona kama ni customer. Akiingia naona ni chifu. Hiyo pesa inaenda. Kama ilikuwa stima mwangaza ni mingi, ningekuwa nimepotea. Sasa masaa ingine kuna mama mboga watakuwa na katakata pale kwa barabara. So ukikatakata sukuma kama huoni mlevi wewe unaangusha hapo, wewe inaendelea kitu kingine. Na lakini juu sasa stima imekuja, hiyo mambo ya uhalifu imefika mwisho.
Residents of Western Region